Mimi kama Kamau wa Kisumu niko one term with so many reasons. I'm a learned person, a wise man with dignity. So mimi nikiongea, I'm just talking like a wise man. Mimi sina siasa ya propaganda, sina siasa ya kupigana mara kabila na kabila. Naanza kusema hivi, nimejipanga na sasa hivi nataka kuenda Homa Bay. Bagi yangu iko hapa, sisi tunaenda Homa Bay. Sisi tumezaliwa Homa Bay. Na hii Kenya uko na freedom, unaweza tembea mahali unataka. Mkikuyu anaweza enda Nyanza, Mluhya anaweza enda Nyanza, Mkamba anaweza enda Coast. Hii Kenya haina boundary. So msikuje kutuambia rally ya Homa Bay isikuwe Homa Bay. Hii Kenya tuko na freedom yetu, freedom of movement iko kwa katiba. Na kama nyinyi wenyewe mnataka kupigana nyinyi kinyinyi, shenzi nyinyi. Wajaluo wajinga nyinyi basi. Wajaluo waje kuwa wajinga. Wajaluo ni wenye wamesoma, wako na akili na wako na degree. Kama Wajaluo sasa, ati Wanga anasema, na huyo ni mama. Na mama ndiye anazaa watoto. Mama ndiye anajua, anafaa kujua uchungu ya mtoto wake akiumizwa. Na mama ndiye analeta vita hapo ati tusikuje Homa Bay. Kwani Homa Bay wewe ulizaliwa Homa Bay? Si umezaliwa Mkenya kama sisi? Mbona tupea warning tusikuje Homa Bay? Wewe ni kama nani? Wewe ambaye ulishikwa tu mkono na Raila Amolo Odinga hapa, ukakuwa governor hapa, unaambia watu wasikuje Homa Bay. Kama nani? Kama wewe ndio mama unafaa kuleta peace. Na sasa wewe ndio unakaa mahali unataka vijana Wajaluo wakufe. Wanakufa aje? Tunasema kwani hiyo Homa Bay ni kwenu? Ama wewe pia umeolewa tu Homa Bay? Sio umeolewa huko ama huko ni kwenu? Mama pekee anakaa kwa kona, anasema watu hawafai kukuja Homa Bay. Watu wako na freedom kwenda mahali wanataka. Na siasa tukipinga William Samoei Ruto hatuwezi mtakia mabaya, tukimpinga sasa unamtakia mabaya. Kila mtu ako na freedom ya mwenye anaweza support. Sisi tuko na reason mbona tunasema William Samoei Ruto akuwe one term. Wacha watu wa one term wauze ajenda yao. Hiyo ni Homa Bay. Wacha watu wa two term wakuja wauze ajenda yao. Hii sasa ni msichana na watu tunatongoza. Unasikia? Hii kiti ya urais sasa ni msichana. Watu wanatongoza huyu mrembo. Mtu wa one term anamtongoza, mtu wa two term anamtongoza. Na ukipata kama watu wa one term wanamtongoza, wanataka kumpea mimba. So waje wapewe watu wa one term wapewe mimba. Ni nini sasa unakazia watu wa one term? Nyinyi pia mkuje na ajenda yenu. Na Homa Bay si ya mtu. Watu walinda mwananchi, mmekaribishwa Homa Bay. Sisi kama vijana tuko nyuma yenu. Hiyo story ya goons ambayo Wanga anasema, sisi hatujali hiyo. Homa Bay kuna imani na Wajaluo kuna imani sana. Sisi ni watu wenye wametulia, watu wa lake. Huko hakuna vita. Kila mtu amekaribishwa Homa Bay. Hiyo nimemaliza story ya Linda Mwananchi na Linda Ground na si one term na two term. Watu wote wamekaribishwa Homa Bay. Sana sana watu wa two term zaidi muingie Homa Bay. Watu wa two term karibuni Homa Bay. Muone wenye watu wanapiga siasa yao. Naenda kwa mada nyingine. I hope mliona mkashuhudia jinsi ambayo KDF, Kenya Air Force, Kenya Navy wamegraduate. Na hii ni Kenya yetu hii. Mnasema hii Kenya haina ukabila. Na wale ambao waligraduate, jina ukiona Kip Kirui, Chepkekwot, Kechep Kip, Chep Kip. Kwani hii Kenya ni ya kabila moja? Hii Kenya ni ya kabila moja. Wakati Uhuru alikuwa, unaweza unasikia Onyango, unasikia Wanjala, unasikia Musyoka, unasikia Matiang'i pale Kisii. Na sasa hii watu wamegraduate percentage kubwa, mara Kipkirui, Chep Chepkwony. Kwani hii Kenya ni ya kabila moja? Ndio walichukuliwa kupasa out hapa. Hata kama mnataka kudanganya watu ati ma MPs walipewa kila section ya kuandika watu. Kwani hao ma MPs wa Wajaluo ndio waandikwi? Mimi hata watu wana graduate naona tu watu wanaweka kwa mtandao. Hata sijaona Omondi mwingine akipasa out, Onyango, Odhiambo. Kwani wale watu wetu walichukuliwa kwa uwanja, walitupwa nje? Hawakupasa out. Hii Kenya si ya ukabila, na Kenya ni ya watu wote. Kila Mkenya ako na haki yake, na kama ni percentage ya kuchukua recruitment is either police or KDF or any sector of security, inafaa igawie percentage yao, na percentage inafaa ikuwe the same. Kama ni Wajaluo 20, Waluhya 20, Wakamba 20, Wanandi 20, kila kitu inafaa kuwe hivyo, na si ati kabila moja ndio wako wengi kushinda kabila lingine. Kwani wao ndio wanajua kulinda hii nchi kutushinda? Nani na rekodi hiki, usifunike hii speaker. Kwani wao ndio wako na nini kushinda sisi? Hii Kenya hatutaki ukabila. Kenya ni yetu yote. Na kama unataka ukabila Kenya, wewe ndio utoke uende Kenya yako. Na hii yetu tukae hapa yae. So mimi namaliza Tuweke amani, kila kitu kiwe sawa. Asanteni na Mungu akubariki.
Asante sana, asante